Taarifa mpya kabisa ambazo zimetufikia familia ya Michezo Online TV ni kwamba uongozi wa Simba umefikia makubaliano au umefikia mazungumzo ya mwisho kabisa na mchezaji ambaye ni raia wa Mali anayefahamika kama Konate kwa ajili ya kujiunga na Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kutumikia, kuongeza nguvu pale kwenye madhaifu, kwenye kile ambacho kilionekana kuna weakness, basi kuhakikisha kwamba wanaziba, kwa kuhakikisha kwamba wanaleta wachezaji wenye quality. Kwa hiyo endapo saini hii itatamatika au itafikia mwisho kabisa na kuwa mchezaji mpya wa Simba Sport, naweza kusema kwamba moja ya sajili ambazo zitakuwa sajili bora zaidi kwangu mimi ni sajili hii ya Konate kwa kusainiwa na Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu Konate kama mfuatiliaji football nadhani hili hautalipinga, nadhani hauta kuwa nalo na mjadala kwa namna mchezaji huyu alivyokuwa na quality ya kutosha na amekuwa na kukamilika kila idara, na akisema kwamba kamilika kila idara, ni mchezaji ambaye ana experience na vilabu tofauti tofauti, na pia ni mchezaji ambaye ana experience na mashindano makubwa. Kwa hiyo kwa Simba Sport ni sehemu sahihi kabisa, kwa sababu akienda pale hatacheza kwa ile pressure, na maana kwamba kwa wachezaji wale ambao hana experience na michezo mikubwa au champions kubwa, unakuta mara nyingi akisha sainiwa au akishasajiliwa katika klabu husika au klabu fulani, mara nyingi wanakuwaga wana pressure, kwa sababu mchezaji anahitaji kutengeneza jina kwa ajili ya kuonekana, kwamba kipaji chake kile sasa akapata sehemu ambapo alikuwa anahitaji kupapata na akapapata. Kwa hiyo anapopapata basi anakuwa na pressure kubwa, anahitaji kwamba asikosee, aonyeshe ubora ule ambao anautaka kuonyesha ili kuonyesha. Kwa hiyo kwa Konate hili sina swali kabisa endapo Simba Sport wakikamilisha saini hii, na kikubwa ambacho Simba Sport hawataki kukikosea au kukiacha kiende na isije katokea kama ya Aziz Ki. Na tunafahamu kwamba katika chaguo la klabu moja ambayo ilikuwa tayari imeshamselect mchezaji Aziz Ki Tanzania bara, bali ilikuwa ni Simba tu. Yaani ukiachana na Yanga na vilabu vingine ambavyo vilikuwa vinahitaji saini ya Aziz Ki kipindi hicho kabla hajawa signed under Yanga, ni kwamba Simba ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuhitaji saini ya mchezaji huyu, lakini walipuuza ule usajili kwa sababu waliona kwamba mchezaji ambaye walihisi kwamba ni mchezaji ambaye hata haifaa klabu, hana quality ambayo labda ataweza kuisaidia klabu, lakini matokeo yake kama tunavyoyaona ni mchezaji kwa hivi sasa Tanzania bara ukitaja wachezaji watatu wenye value kubwa huwezi kukosa kumtaja Aziz Ki. Ni mchezaji ambaye ukimuuza unamuuza kwa gari. Ni mchezaji ambaye tayari ameshafikia kiwango ambacho hakuna mchezaji mwingine ukiachana na kina Pacome ambaye unaweza kumlinganisha naye, ukiachana na kina Chama, lakini kwa Aziz Ki kwenye kumuuza ni kumuuza kwake ni ghali sana. Ndio maana vilabu vingi sana vikubwa barani Afrika vilikuwa vinamhitaji, lakini Young Africans kitu ambacho wameona wasikikosee ni namna mchezaji atawanufaisha, hususan kuisaidia klabu au wanapomuuza basi wasipate hasara. Kwa hiyo kwa Simba Sport naweza kusema kwamba kwa Konate ni mchezaji ambaye naweza kusema kwamba naweza kumlinganisha na Aziz Ki, japokuwa Konate ana vitu vingine ambavyo vya ziada. Kwa hiyo kwa Simba Sport sajili hii kama wakikamilisha, nadhani watakuwa wamelamba dume kwa namna ya.